Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia siku ya leo. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe shukrani kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia kwa dhati kabisa na kujifunza kila siku kwa bidii yote na kwenda kuhamasisha wengine kuweza kufuatilia na kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli, lakini zaidi ya yote pia kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wengine kile ambacho wameelewa. Asante sana, hongera sana. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu kama unasikiliza kwa njia ya redio. Lakini pia unaweza ukapata mafundisho haya katika YouTube channel inayoitwa Mwalimu Huruma Gadi, ama unaweza ukaenda kwenye Google Podcast, Apple Podcast na Spotify, alafu ukaandika Mwalimu Huruma Gadi, utakutana na podcast ya kwetu, alafu utaweza kusubscribe nawe unaweza ukapata mafundisho kwa njia ya sauti. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, na unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge kwenye namba 0764 500 242, 0764 500 242. Na ukituma ujumbe huo basi utaungwa katika grupu, nao utaweza kupata mafundisho, na sio tu mafundisho ambayo nayafundisha katika redio hivi, lakini pia siku hizi natoa posti ya saa moja na dakika 10 kila wiki mara moja. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunazungumza kule, basi watu wanaweza kupata faida zaidi. Kwa hiyo kama haujajiunga katika grupu la Mwanafunzi wa Kristo kwa WhatsApp ama kwa njia ya Telegram, basi ningekushauri ufanye hivyo. Baada ya kusema hayo, pia nishukuru kwa ajili ya wale wote ambao wanafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asanteni sana kwa maombi yenu. Nishukuru pia wale wote ambao wamefanya maamuzi na wamejikomiti kwamba kila mwezi wanahakikisha wanatoa fedha na kuchangia, wanatoa sadaka yao ya upendo kuhakikisha kwamba injili ya Kristo kwa njia ya vipindi vya Neema na Kweli inafikia watu wengi kwa njia ya redio. Asanteni sana kwa ninyi wote ambao wamefanya maamuzi, na kwa wale wote ambao wamefanya maamuzi ambao mnatimiza hayo maamuzi yenu. Na kama haujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ningekushauri ufanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu unasikiliza kila siku. Kwa nini usikilize kila siku tarehe 1 hadi tarehe 30 mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, alafu uone kwamba wewe sio mdau muhimu katika kuhakikisha kwamba injili inakwenda kwa njia ya redio? Kama umeweza kusikiliza na una sikio la kusikiliza kila siku, maana yake ni kwamba wewe unatakiwa uwe partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Wewe unatakiwa uchangie gharama za redio ili na mikoa mingine pia waweze kufikiwa na injili hii. Baada ya kusema hayo, basi tunaendelea na somo letu linalosema mtizamo, neema na imani katika matoleo, neema na imani katika matoleo. Na wiki hii tumeanza kuangalia mtizamo sahihi katika matoleo. Sasa kipindi kilichopita nilikwambia neno mtizamo linatengenezwa na mambo matatu ambao neno mtizamo kwa lugha ya wenzetu ya Kiingereza wanasema ni neno attitude. Attitude. Kwa hiyo mtizamo unatengenezwa na mambo matatu. Unatengenezwa na wazo, unatengenezwa na hisia, alafu unatengenezwa na hatua. Kwa Kiingereza tunasema thoughts, feelings and action. Kwa hiyo ukichanganya mambo matatu basi inasababisha kitu kinaitwa mtizamo. Kwa hiyo nikakwambia kama wazo lako juu ya mtu fulani ama kitu fulani ni wazo la chuki, maana yake automatically na hisia zako zitakuwa za chuki, na kwa maana hiyo matendo yako yatakuwa ni matendo yenye kuashiria nini? Chuki. Na tulianza jana tukaona kwamba tunao watu wawili kwenye Biblia, Mwanzo mlango wa 4, una Habili na Kaini. Tukaona kwamba Habili na Kaini walikuwa ni wote ni watoto wa Adamu, lakini mitizamo yao ilikuwa ni tofauti. Kaini inavyoonekana mtizamo wake kuhusu Mungu ulikuwa una shida. Habili Sio tu kwamba alileta matoleo yaliyo manono mazuri ya kumfurahisha, lakini natupa picha kwamba mtizamo wake kuhusu Mungu ulikuwa ni mzuri. Mawazo yake juu ya Mungu yalikuwa ni mawazo ya kumheshimu na kumpenda Mungu. Na automatically hisia zake juu ya Mungu zilikuwa ni hisia za heshima na za kumpenda Mungu. Na kwa maana hiyo hata matoleo yake yakawa ni matoleo yaliyoambatana na heshima na upendo kwa Mungu. Kwa upande mwingine, Kaini mawazo yake kuhusu Mungu yanavyoonekana yalikuwa ni mawazo ya chuki dhidi ya Mungu. Na kwa maana hiyo hisia zake zikawa ni hisia za chuki, na kwa maana hiyo matoleo yake yakadhihirisha kwamba alikuwa hamheshimu Mungu wala hampendi Mungu. Na ndio maana Mungu anamwambia dhambi iko mlangoni na kuotea, ishinde. Na kwa maana hiyo basi tunapata picha gani? Kwamba kila mara inapofika kwenye habari ya matoleo kuna kamtihani fulani kako mbele yangu, kwamba je, nitatoa katika mtizamo wa heshima na upendo kwa Mungu, ama nitatoa katika namna ya kumdharau Mungu na kumwona kwamba anataka kitu ambacho hakimuhusu. Sasa najua nikigonga nasema mwalimu siku hizi unakamua sana, unatubana sana. Ya, lazima niwaeleze kweli yote. Siwezi kuwapa tu sukari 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 kila siku alafu tukaacha kubalance. Kwa hiyo lazima tubalance, tuweze kuelezana ukweli ili tuwe Wakristo ambao tumekamilika. Tuwe Wakristo ambao yes, pamoja na kwamba tumepewa neema na Mungu, pamoja na kwamba tunakubalika mbele za Mungu, sio kwa sababu ya chochote tulichokifanya, bali kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Lakini wakati huo Mungu ni baba yetu, tunawajibika kumheshimu, tunawajibika kumpenda na kadhalika na kadhalika. Sasa baada ya kusema hayo, ngoja leo niipooze kidogo. Jana ilikuwa kali mno. Hallelujah. Kwa hiyo twende Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 7, alafu tutasoma mpaka ule mstari wa 9. Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 7 hadi wa 9. Asa lakini ngoja nisome kwenye nani? Kwenye Biblia ya Neno. Biblia ya Neno imeweka hii maneno mzuri. Hallelujah. Sikia Biblia ya Neno anavyosema, tafsiri ya Neno anasema hivi: lakini kama vile mlivyo mbele sana katika yote, katika imani, katika usemi, katika maarifa, katika uaminifu wote na katika upendo wenu kwetu sisi, vivyo hivyo tunataka pia mzidi katika neema hii ya kutoa. Anasema siwaamrishi, lakini nataka kujaribu unyoofu wa upendo wenu kwa kulinganisha na bidii ya wengine. Kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuwa tajiri, kwa ajili yenu alikubali kuwa maskini, ili kwa umaskini wake ninyi mpate kuwa matajiri. Sasa anasema hivi, kupitia neema ya Mungu, Yesu Kristo ambaye alikuwa ni tajiri alikuwa maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri. Sasa tusikilizane. Nafahamu kuna baadhi ya watu watumishi, tena ni vigogo wakubwa na waheshimu kabisa na wapenda, wanafundisha kwamba umaskini unaozungumziwa hapa wa Yesu ni kwamba kwa sababu alitoka mbinguni, alipotoka mbinguni akaja duniani. Kwa hiyo ukifananisha hali aliyokuwa nayo duniani na hali aliyokuwa nayo mbinguni, hii hali ya duniani ni umaskini. Naomba kutofautiana nao. Si kweli. Si kweli. Kinachozungumzwa hapa ni kwamba tunafahamu Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 13 anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kusema kabisa tunafahamu laana kazi yake ni kuleta umaskini. Kwa hiyo ina maana Yesu Kristo pale msalabani alipokuwa laana, ndio automatically pia akachukua umaskini. Kwa hiyo kwa mwingine akawa maskini kama Paulo anavyosema, ili si tuwe matajiri. Sasa kumbuka, ngoja tuisome huu mstari wa 9. Anasema kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuwa tajiri, kwa ajili yenu alikubali kuwa maskini, ili kwa umaskini wake ninyi mpate kuwa matajiri. Kwa anasema Yesu alikuwa maskini. Hajasema Yesu alikuwa anao umaskini. Anasema Yesu alikuwa maskini. Kama vile ambavyo anasema Yesu alikuwa laana ili si tuwe baraka. Sio kwamba Yesu alikuwa ana laana. No, alikuwa ni laana. Kwa sababu mimi na wewe tulikuwa ni laana. Ili laana iondoke ikabidi achukue hiyo laana, yani awe laana, na kwa maana hiyo afe. Nikakwambia laana inaondoka kwa kufa. Lakini pia na umaskini hapa. Ilibidi awe maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri. Kwa hiyo umaskini nao unaondoka kwa kufa. Kwa hiyo umaskini ulisulubiwa pale msalabani.
Kwa kama sasa hivi umekaa unakumbatia umaskini, na umaskini una sura nyingi ya kujionyesha. Njia mojawapo ambayo umaskini unajionyesha ni pamoja na upungufu na ukosefu. Kama kila siku katika maisha yako una upungufu na una ukosefu, hiyo ni picha ama ni dalili kwamba umaskini unatenda kazi katika maisha yako. Sasa kumbuka, wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Lakini ibilisi kwa kuwa ni mwongo atakudanganya na kukuletea dalili za umaskini ili ukubali kwa kinywa chako mwenyewe uanze kusema kuwa mimi ni maskini. Kwa sababu lengo la ibilisi kama tulivyoona wiki iliyopita ni wewe uendelee kudidimia katika umaskini. Na lengo la Mungu ni kwamba wewe uzidi kutajirika. Sika tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo njia ya kwanza, hatua ya kwanza, mtizamo sahihi inapofika kwenye matoleo, haswa kwenye swala la neema, lazima uwe na mtizamo huu kwamba mimi ni tajiri, natoa ili nizidi kuwa tajiri. Sio kwamba natoa niwe tajiri. No, no, no. Wewe ni tajiri tayari, unatoa ili uzidi kuwa tajiri. Sasa sina namna ya kuelezea, lakini nitatumia lugha gani? Oh, Bwana Yesu asifiwe. Okay, iko hivi. Siku zote Mungu huwa anatupa kitu cha kuanzia. Kwa mfano, Warumi 12 mstari wa 3 anasema kila mtu Mungu amemgawia kiasi cha imani. Kwa wote tumepewa kianzio cha imani, lakini wote tunawajibika kuhakikisha kwamba hiyo imani tuliyopewa tunaikuza, tunaiimarisha, inakuwa. In other words, inaongezeka, ina grow. Ndio maana tunakwambia kwamba vipindi vya Neema na Kweli vimelenga kuijenga na kuimarisha imani yako, kwa sababu kiasi ulichopewa, ulichoanza nacho wakati unapokea wokovu, kinatakiwa kikue. Tunakwenda sawa? Sasa ndio maana tunasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa ujumbe unaomhusu Kristo. Kwa hiyo anasema kwa neema ya Mungu. Sasa kumbuka neema ni nini? Neema ni kibali cha upendeleo anachopewa mtu. Neema ni kupewa kitu usichostahili. Ndio maana neema. Neema ni kupata kitu ambacho haukustahili kupata. Na ni lugha ambayo tunaitumia katika maisha yetu ya kila siku. Watu wengi sana hawajui jinsi ambavyo kazi ya msalaba ya Yesu Kristo ina ushawishi mkubwa katika maisha yetu ya kila siku. Nenda sehemu yoyote, kwa mtu ambaye ameokoka, ambaye hajaokoka, kwa mtu ambaye ni Mkristo ama ambaye sio Mkristo, kwa mtu ambaye ana imani ama hana imani, kwa maana ya kwamba ana dini ama hana dini, wote tutasikia, sasa nimepata neema bwana, nimepata neema ya kwenda kuangalia mpira Simba na Yanga leo. Maana yake ni kuna jamaa amenilipia. Ase nimepata neema bwana, na mimi nitakuja, nitaenda Arusha kwenye kitu fulani. Nini? Kuna mtu amenilipia. Nimepata neema. Maana yake nini? Nimepata kitu ambacho nilikuwa sistahili. Hasa ni lugha ambayo tunaizoea. Ukipita huko mjini utakuta kwenye mabasi wameandika ni kwa neema, kwenye bajaji imeandikwa ni kwa neema. Ni lugha ambayo inazungumzwa sana, lakini watu wengi wameshindwa kukaa na kuitafakari na kuangalia, okay, je, hii lugha chimbuko lake ni wapi? Chimbuko lake ni katika Biblia. Ndio chimbuko la hii lugha ya neema. Si lugha ya neema chimbuko lake ni kazi ya Yesu Kristo. Kwa kama wewe unatumia lugha ya neema, whether wewe ni Mkristo ama sio Mkristo, maana yake ni kwamba unaikubali kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Otherwise hustahili kutumia neno la neema. Neema unapotumia maana yake ni kwamba unatambua na kukubali kazi kamilifu ya Yesu Kristo pale msalabani aliyoifanya kwa niaba ya binadamu wote. Na kazi mojawapo ambayo Yesu aliifanya, tunaambia kwenye Wakorintho wa pili 8:9 kwamba alikuwa masikini ili mimi na wewe tupate kuwa matajiri. Sasa swali langu ni hili, inapofika kwenye matoleo, je, moja, unatoa ukiwa na imani kwamba wewe ni tajiri, ama unatoa ukiwa umejaa kutokuamini, ukiamini kwamba wewe ni maskini unatafuta utajiri? Mtizamo wako ukoje? Je, unatoa kama masikini anayetafuta kuwa tajiri, ama unatoa kama tajiri anayetaka kuzidi kuwa tajiri? Je, unatoa kama tajiri ambaye ameamua kumheshimu Mungu, kumpenda Mungu, kwamba anataka kuzidi kuwa tajiri kama ambavyo Mungu anataka? Mtizamo wako ukoje? Unatoa kama masikini ama unatoa kama tajiri?
Na kwa kuwa wewe ni mpendwa unanisikiliza wapendwa siku zote, huwa natafuta kuzungumza zuri zuri, tutasema natoa kama tajiri. Okay, kama unatoa kama tajiri, je, hiyo sehemu unayoitoa inathibitisha kweli ndani ya moyo wako kwamba unaamini kuwa wewe ni tajiri? Ngoja nikupe picha nzuri tuweze kuelewana lugha. Chukulia swala hili. Chukulia sasa hivi rafiki, una shilingi milioni 10 kwenye akaunti yako, kwenye akiba yako benki. Una shilingi milioni 10. Naelewa sawa? Alafu imetokea umepita mjini kwa sababu moja ama ile ala nyingine, una polisi wanasomba watu, wanasema wazururaji. Alafu na wewe ukakamatwa siku hiyo, kitambulisho huna, maelezo ya maana huna, na wewe ukakamatwa kwenye karandinga ndani. Alafu ukapelekwa mahakamani. Mahakamani mheshimiwa hakimu akasikiliza, akasema hii kesi sitaki kuivuta, na wahukumu wote kifungo cha miezi 6 jela ama kulipa faini shilingi milioni 1. Sasa swali langu ni hili. Kama una milioni 10 benki na umepigwa faini ya milioni 1, je, utaanza kulia na kupiga yote na kusema Mungu wangu limekwisha? Ama utanyosha mkono na kumuuliza mheshimiwa hakimu, naweza nikalipa leo? Akikwambia ndio, basi unasema okay, naombeni simu yangu ili ulipe pale pale uachiliwe. Tunakwenda sawa sawa? Now, ujasiri wa kulipa milioni 1 umetokana na nini? Kwa sababu unajua ndani mwako kwamba una milioni 10 benki. Kwa hiyo una uhakika. Na kwa maana hii milioni 1 unayoitoa unatoa kwenye sehemu ya ile milioni 10. Tunakwenda sawa? Lakini chukulia umepelekwa mahakamani, hata akaunti benki una, kwenye simu labda unatumia Tigo, kwenye Tigo pesa yako una shilingi 250. Sawa? Alafu ukaambiwa faini ya shilingi milioni 1. Na unajua kama una ndugu wa kukusaidia, kama anaweza kujichanga changa ndugu zako wote watapata laki. Hali yako inakuwaje? Utalia ama utahuzunika? Utakuwa kwenye sintofahamu? Utakubaliana na hiyo hali kwamba unajua nini, mimi naenda magereza ya miezi 6, jamani tutaonana baada ya miezi 6 ama miezi 4, sijui whatever. Lakini kama una hela, una uhakika wa kulipa. Anasema mheshimiwa hakimu, naomba kulipa sasa hivi. Sasa turudi. Anasema Yesu alikuwa maskini ili wewe uwe tajiri. Kwa hiyo ina maana kwenye akaunti yako ya mbinguni ama akaunti yako ya rohoni, wewe ni tajiri wa kupindukia. Wewe huna tofauti na huyu mtu aliyepigwa faini ya milioni 1 huku anajua kabisa benki ana shilingi milioni 10. Pamoja na kwamba hana milioni 1 pale mahakamani, lakini anajua akaunti yake kule benki ana milioni 10. Kwa hiyo ana uhakika. Kwa hiyo na wewe pamoja na kwamba inawezekana huna cash money, huna hela mkononi mwako sasa hivi, lakini unajua kwenye akaunti yako ya rohoni, akaunti yako ya mbinguni, wewe ni tajiri wa kupindukia. Je, ndo mtizamo ulionao? Na kwa maana hiyo ukitoa, unatoa sawa sawa na utajiri wako. Okay, ngoja niigeuze tena. Ukileta mwaliko wa watu, umeita watu labda mtaka kuchangia harambee ya shule, ujenzi wa shule. Kwa hiyo wamekuja watu wa kada mbalimbali. Yule ambaye kama kuna mtu amekuja, tunajua kwamba ana viwanda, ana biashara, alafu amekuja, kwa hiyo watu wanaanza kutoa ahadi. Tunafahamu kabisa kama labda una mkulima ambaye anafuga tu kuku na mbuzi zake wachache hapo, anasema kwamba jamani, mimi nitatoa shilingi 30,000. Kwa nini? Kwa sababu ameangalia nitachukua mbuzi mmoja nitamuuza, nitapata 30,000 nitatoa. Kila mtu anaona ya. Labda una mfanyakazi mwingine ameajiriwa, labda anafanya kazi Vodacom, labda anafanya kazi benki, labda anafanya kazi wapi. Anasema jamani, mimi nitatoa shilingi 200,000. Ya, tunaangalia mshahara wake tunasema ya. Tukifika kwa huyu tajiri, fikiria tajiri huyu ambaye tunajua ana mamilioni ya hela, ana mabilioni, kila mwezi anaingiza zaidi ya mabilioni ya hela, alafu anasema jamani, mimi nitachangia shilingi 6,000. Watu wote mtaanza kuguna. Kwa sababu gani? Kiwango alichokitaja hakifanani utajiri alionao. Lakini akisimama akasema ya mimi nitatoa shilingi milioni 200, mnasema ya, mtapiga makofi. Kwa sababu gani? Mnajua mmoja anao uwezo, na actually kiwango cha milioni 2 walau kinashabihiana na uwezo alionao. Na kwa maana hiyo kwenye matoleo yetu tunatakiwa tutoe sawasawa na uwezo tulionao. Sasa uwezo ulionao unauangalia. Je, unaangalia katika damu na nyama ama unaangalia neno la Mungu linasemaje kuhusu uwezo wako?
Kosa la watu wengi wanatoa wakiangalia damu na nyama badala ya kuangalia kile ambacho Mungu anasema. Kwa kama Mungu anasema nini? Mungu anasema mimi ni tajiri. Kwa kama ningekuwa na shilingi 50,000 mkononi sasa hivi, na inatokea kanisani tuna ujenzi wa kanisa ama tuna mchango sijui wa kusaidia kwaya iende ikaimbe sijui mashindano wapi somewhere, kwangu mimi kutoa shilingi 30,000 40,000 wala hainibabaishi. Kwa sababu siangalie 50,000 nilionayo, naangalia nini? Utajiri nilionao sasa na neno la Mungu lilivyosema. Kwa hiyo nitatoa. Kwa nini? Kwenye ile shilingi 50,000 nitaanza kachukua hapo 30,000, nikachukua hapo 40,000 nikatoa. Kwa nini? Kwa ujasiri wote. Kwa nini? Kwa sababu najua kufuatana na Mithali 11:24 Mungu anataka niwe mkarimu ili nizidi kutajirika. Kwa hiyo ninavyotoa sio tu kwamba namheshimu Mungu, sio tu kwamba nampenda Mungu, lakini pia natimiza mapenzi ya Mungu ambaye anataka nizidi kutajirika. Kwa hiyo ninapotoa natoa nikiwa na mtizamo kwamba mimi ni tajiri. Na kutoa kwangu hakumfanyi Mungu ndo aingie kunitajirisha. No, no, no. Kunasababisha kile nilichonacho katika roho, ule utajiri wangu uame kambi, utoke rohoni uje katika damu na nyama. Kwa maneno mengine, hiyo 30,000 40,000 ninayotoa maana yake ni kwamba naachilia imani yangu na kupokea huo utajiri nilionao katika roho ili uje katika damu na nyama, ama huo utajiri ulioko katika ufalme wa Mungu ili huo utajiri uweze kuja katika damu na nyama. Sasa najua ni ngumu kidogo tunapoanza kuzungumza hapa. Kwa lugha nyepesi niseme hivi. Tunapotoa katika neema tunatoa kwa imani. Lakini imani hii sio imani ya kumfanya Mungu atupe, Mungu atubariki. No, no, no. Hii imani ni imani ya kupokea kile ambacho tayari Mungu amekwisha kukifanya kupitia Yesu Kristo. Kwa kila ninapotoa maana yake ni kwamba napokea sehemu ya utajiri ambao tayari ninao. Napokea kutoka katika ufalme wa Mungu sehemu ya utajiri ambao ninao. Kwa hiyo sitoi ili kumfanya Mungu anipe, natoa ili kupokea kutoka kwa Mungu kile ambacho tayari ni cha kwangu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kupitia msalaba. Nitarudia tena, sitoi ili kumfanya Mungu anipe, lakini natoa ili kupokea kile ambacho ni cha kwangu, ambacho tayari Mungu alishanipatia kupitia kazi kamilifu ya msalaba ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa maneno mengine, matoleo yangu ni matoleo ya imani. Imani inayofanya nini? Imani inayoitikia, inayokubaliana na kupokea kutoka kwa Mungu, kutoka katika ufalme wake, kile ambacho tayari Mungu alikwisha kukifanya kwa neema yake kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ninachofanya ni kama nimeenda benki, natoa zile hela kwenye akaunti na zileta mfukoni mwangu ili niende nikazitumie. Nakumbuka nilikuambia kwamba katika ukisoma Wafilipi 4:15 anazungumzia habari ya kutoa na kupokea. Na nikaanza kuambia kwamba katika maisha ya neema ama maisha ya Agano Jipya, ili kuweza kupokea unatoa. Na tunazungumzia hapa kwenye context, kwenye maudhui ya fedha. Kwa hiyo basi, yes, kuna tulishatoa kwa nini tunatakiwa kutoa. Sasa hivi nazungumzia mtizamo. Kwa hiyo mtizamo wako tafadhali urekebishe. Usiseme kwamba kwa kuwa natoa sasa hivi itamsababisha Mungu aingie kazini ili anipatie. No, no, no. Unatoa kwa kuwa unapokea kutoka kwa Mungu kile ambacho tayari alishakiandaa, alishakupatia kupitia Yesu Kristo. Kumbuka, wewe ni tajiri tayari. Kwa hiyo unavyotoa unaonyesha kwamba unaamini kweli kuwa wewe ni tajiri, na kwa kutoa huko basi inahamisha nini? Ule utajiri wako ulio katika akaunti yako iliyoko ndani ya ufalme wa Mungu ije katika damu na nyama. Na ndio maana basi ukiwa unaelewa hivyo, kwenye kutoa hutaona unapoteza. Hutakaa utoe ukiwa na huzuni. Hutakaa utoe ukiwa na shaka na wasiwasi. Hutakaa utoe ukiwa na manunguniko na malalamiko. Utakuwa ni mtu mwenye furaha siku zote. Kwa sababu gani? Unajua kwa transaction hii, kwa matoleo haya niliyofanya, yes, nimepata fursa ya kumheshimu Mungu, nimepata fursa ya kumpenda Mungu, lakini pia nimepata fursa ya kuongezeka, nimepata fursa ya kuonyesha kuwa Mungu ndio utoshelevu wangu. Na kwa maana kwa matoleo haya napokea kutoka katika ufalme wa Mungu sehemu ya utajiri ambao ni wa kwangu, ambao Yesu Kristo aliulipia. Sasa kama ungependa hayo maisha ya kupata hivyo vitu ambavyo tayari Yesu alivifanya kupitia neema yake, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Najua sasa hivi haieleweki sana, lakini pindi ninavyoendelea tutaelewesha. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo kama ungependa kuzaliwa mara ya pili uingie katika ufalme wa Mungu. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Nakupa hongera sana. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kuomba na kusimama na wewe. Vinginevyo nakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.